Baada ya ukimya muda mrefu zaidi tangia 2015, tuzo kubwa zaidi kuwahi kutolewa kupitia barani Afrika zinazofahamika kama MTV Awards ama MTV Africa Music Awards zimeweza kutangazwa rasmi kabisa kupitia mwaka 2020. Na listi hii ama nominees ambao wamepatikana kwenye listi za MTV Awards ni wanamuziki mbalimbali kupitia sehemu mbalimbali Afrika, na again kupitia Tanzania ambako wanamuziki ambao wameweza kusheheni kuwa nominated kwenye vipengele mbalimbali kupitia mziki wa Bongo Flava ni Diamond Platnumz, Harmonize TZ, Official Zuchu pamoja na Rostam, kundi ambalo linamuunganisha Roma pamoja na Stamina, na hii ikiwa ni upande wa hip hop ambao kundi hili limeweza kusimama na kuelekeza vyema zaidi jinsi ambavyo wanarepresent mziki wa Bongo Flava. So tuzo hizi zilitangazwa lakini siku ya tarehe 20 mwezi wa Februari mwaka 2021 ndio siku ambayo rasmi kabisa MTV Awards wenyewe wameitangaza kwa ndio siku ambazo tuzo hizo zitatolewa, na tuzo hizi zitafanyika nchini Uganda ndani ya mwaka 2021. Mara mwisho kwa mwaka 2015 ambazo tuzo hizi za MTV ziliweza kutolewa, Diamond Platnumz ndiye alikuwa ni mwanamuziki ambaye kupitia Bongo Tanzania alirepresent, na kwa upande wake aliweza kuchukua tuzo hilo kinyang'anyiro, na tunazofahamu kabisa hizi ni tuzo moja za heshima kubwa sana ambazo Diamond alishawahi kuzipata. So again, tuzo kubwa kama hizi ambazo zinatolewa kupitia barani Afrika, Diamond Platnumz kuweza kusikika tena, basi ni kitu kizuri zaidi. So kama nilivyokutajia kwenye nominees ambao kwa hapa Tanzania wanatu represent ni wanamuziki kama wanne tu, yanazungumzia Diamond, Zuchu, Harmonize pamoja na Rostam ambaye ni Roma pamoja na Stamina. Nikianza na kipengele ambacho mwanamuziki kupitia hapa Tanzania Diamond Platnumz amekuwa nominated, ambako yeye amekuwa nominated kwenye vipengele viwili. Diamond amekuwa nominated kwenye kipengele cha Alone Together Best Lockdown Performance. Yani kama unafahamu kwa mwaka 2020 swala zima la corona ilibidi basi zile shows nyingi zaidi ambazo zilitaka watu kukusanyika ziswepo, na sofa kulikuwa na zile shows ambazo zilikuwa zikifanyika ndani ya lockdown. Na ndani ya 2020 Diamond amepiga show kama mbili, zina zote zilikuwa ni moja shows ambazo zilikuwa ni kali zaidi. Kama unafahamu, baada ya Diamond kufanya show hizo ambazo alizifanya, moja wapo ilikuwa ni ile show ambayo alitumia ngoma yake ya Jeje, ngoma ambayo ilitoka mwanzoni kabisa ya mwaka 2020. Kupitia hizo show yake hiyo ilikuwa ni moja show kubwa zaidi, na ndio maana ikampa nafasi kuingia kwenye kipengele hicho ama kinyang'anyiro hicho ambacho Diamond Platnumz kwenye hicho kipengele cha Alone Together Best Lockdown Performance ambako amekuwa nominated na mwanamuziki mwingine kupitia South Africa AKA, ambaye huyu tunafahamu vile ni mshikaji mkubwa sana wa Diamond Platnumz, Black Motion. Alafu vile vile kuna mwanamuziki Singuila, kuna mwanamuziki Yemi Alade ambaye vile ni kupitia Nigeria, na mwanamuziki Nunilenza Busiso. So hii ndio list ambayo Diamond anakuwa akinyang'anyiana nao kipengele hichi cha Best Lockdown Performance ambayo imefanyika ndani ya mwaka huu 2020. Sisi kama Bongo jukumu letu kubwa zaidi ni kuendelea kusupport kile kitu ambacho Diamond anaweza kukinyang'anyia. Nazungumzia kipengele hichi, basi huenda kiweze kurudi moja kwa moja kwa star huyu wa kimuziki kupitia hapa Tanzania. Lakini again vile kwenye kipengele chingine ambacho Diamond Platnumz ameweza kuwa nominated ni kipengele cha Best of the Year, yani Best Artist of the Year, ambako hapa vile vile anakuwa nominated ama kuweza kuchuana na wanamuziki wengine wakali zaidi kupitia Western Africa. Hapa anazungumzia kupitia Nigeria. Juzi kati tu Diamond alikuwa kuna hichi kipengele cha Best Artist of the Year kupitia zile tuzo ambazo zinafahamika kama Freeman. Sufa Diamond ndiye ambaye aliibuka kuwa mwanamuziki bora zaidi wa kiume kupitia barani Afrika. So vile vile inawezekana hii ikawa ni chance nyingine Diamond kuweza kushinda kwenye kipengele hiki. Kitu tunafahamu Diamond kwa 2020 tayari amedondosha mambo makali, zinazungumzia ngoma kali ikiwemo ngoma ya Wa ambayo ameifungia mwaka ndani ya 2020 akiwa amemshirikisha Koffi Olomide. Na speaking kuhusiana na Diamond kuingia 2021, tayari tunafahamu kuna kolabo nyingi kali ambazo Diamond ameshaweza kushirikishwa, na hizi ndizo ambazo zitampa nafasi kubwa zaidi Diamond kusikika ama kuheshimika, lakini vile vile kupata chance rahisi zaidi ya kuweza kushinda kwenye hizo tuzo ambazo yeye amekuwa nominated kupitia mwaka huu 2020.
Mwanamuziki mwingine ni Zuchu ambaye yeye vile vile ni out of the collab ya WCB. Yani kutoka WCB wamerepresent wanamuziki wawili, Diamond pamoja na Zuchu. Na tunafahamu Zuchu kwa hivi sasa ni miezi kama 9, lakini still ameendelea ku break through kupitia muziki wa Bongo Flava na anga zake sasa hivi zimeendelea kuwa ni zile anga hatari zaidi. Zuchu yeye amekuwa nominated katika kipengele cha Breakthrough Act, yani mwanamuziki yule ambaye amefanya vizuri zaidi, ambaye ni mwanamuziki mpya, ni mwanamuziki mpya ambaye just kwa muda mfupi tu amekuwa akifanya vizuri sana. Na so far kwenye hichi kipengele Zuchu kupitia hapa Tanzania, yeye ndiye ambaye ameweza kurepresent hili swala. Lakini vile Zuchu katika kipengele hichi anakuwa nominatiwa na mwanamuziki kama Elaine Focalistic, mwanamuziki kama Omah Lay, mwanamuziki Show Madizo, lakini vile vile ni mwanamuziki Tems ambaye amekuwa akishindanishwa naye katika hichi kipengele. So far basi lengo kubwa zaidi ni sisi wa Bongo Bongo hapa ni kuendelea kusupport kile kitu ambacho Zuchu amekuwa akifanya, hususan zaidi kwa hichi kipengele kizuri zaidi ambacho yeye amekuwa nominated. Again, tuzo hizi mbalimbali ambazo zimekuwa zikinominate na muziki hapa Tanzania, Zuchu amepata nafasi ya kuingia kwenye vipengele vingi zaidi, ama amepata nafasi ya kuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali. Fahamu vile vile tuzo Afrima ilimnominate Zuchu kwenye kipengele cha kama mwanamuziki bora ambaye anakuja sasa hivi kwa upande wa muziki wa kike. Lakini vile kwenye tuzo za IUSA ambazo Zuchu hakuweza kubahatika kuwa mshindi, lakini still aliweza kuwa nominated. So ni fursa nzuri zaidi ambayo yeye ameanza naye kwa mwaka 2020, na tunafahamu kwa 2021 ndiko ambako tuzo hizi zinaenda kuja kutolewa tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2021. Je, yeah, Watanzania watakubali Zuchu kuwa ni mshindi? Hii ni kwetu sisi kuweza kusababisha Zuchu aweze kuwa mshindi na kurudisha tuzo hii back again kupitia Bongo Tanzania. Na nafasi ya tatu kama nilivyoelezea, hili ni kundi la Rostam ambaye hivi karibuni tu mmoja wapo Ro Mamba yeye aliweka wazi kwamba anaachana na mziki, na hii aliweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, na alisema nyimbo ambayo alitoa hii mara mwisho featuring Lady Jaydee ndio ngoma ambayo itabidi kuwa ya mwisho kwake. So bado tujafahamu zaidi kama ni kweli kiundani ndani alimaanisha kuachana na mziki, lakini mimi naweza nikaita ni miongoni wale ma legend wa mziki wa hip hop ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, na tunafahamu lile nguvu kazi ambayo inapatikana kupitia Rostam imekuwa ni kitu kizuri zaidi jukwaani, imekuwa ni kitu kizuri zaidi, na so far sasa hivi inaendelea kuonekana kukubalika zaidi mpaka kuingia kwenye vipengele vikubwa zaidi za tuzo kubwa kama hizi ambazo zinafahamika kama MTV Awards. Tuzo hizi ambazo mara chache sana kuona wanamuziki wa hip hop especially kupitia Tanzania wanakuwa wakiweza kuzipata, kwa sababu tunafahamu hii ni channel kubwa zaidi na muziki wa hip hop kama bado haujatinga engo nzuri zaidi, lakini kwa Rostam wao wameweza kubahatika na kuingia katika hii nafasi. Wao wamekuwa nominated katika kipengele cha Best Group ambacho wanakuwa wakishindana na watu mbalimbali kama group ya Black Diamond, Sauti Sol, lakini vile vile Kalema, Ethics, Rostam pamoja na Kabaza The Small, DJ Maphorisa. So ni kitu kikubwa zaidi ambacho wao wameweza kuwa nominated katika hii sehemu. Na ukizingatia katika watu ambao wamekuwa nominated nao wote hao wanaonekana ni watu ambao hawafanyi mziki wa hip hop, wao pekee yao ndio ambao wanafanya mziki wa hip hop. So vile vile mimi naweza nikasema hii ni heshima kubwa sana hata kwa Afrika Mashariki kuona kwamba wameweza kuwa nominated, lakini na game vile wameweza kuwa nominated wanamuziki ambao wamekuwa wakifanya mziki wa hip hop. So hivi vile inaonyesha wazi mziki wa hip hop kwa hapa Bongo umeshaanza kuvuka miles and so far kupitia kundi hili la Rostam ndio ambao wamekuwa wakirepresent kupitia hapa 255. Kwa hiyo hiyo ndio list ambayo imetoka, lakini vile vile mwanamuziki Harmonize kupitia collab ya Konde Gang akiwa kama the CEO collab hiyo ya Konde Gang, ambaye yeye kwenye kipengele cha MTV Awards amekuwa nominated kama Best Male. Na nikujuze tu kwenye tuzo za Afrima Awards ambako Harmonize vile vile alikuwa nominated, na hapa Harmonize alikuwa nominated na mwanamuziki mwingine kama Diamond, Alikiba, lakini vile vile na Rayvanny Boy. Lakini kwenye hicho kipengele Rayvanny ndiye ambaye aliibuka mshindi kwenye kipengele cha Best Male Artist kupitia Afrika Mashariki. So this time yeah, amekuwa nominated kama Best Male, na katika kipengele hichi amekuwa nominated kama Best Male ambaye anafanya vizuri zaidi kupitia barani Afrika. Diamond hayuko kwenye hichi kipengele, lakini so far Burna Boy ameweza kushindanishwa na Harmonize kwenye hichi kipengele, Fireboy, Innoss'B kupitia Congo, Master KG, Rema pamoja na Kabza De Small. So ni kipengele fulani ambacho kimesheheni wanamuziki wakubwa zaidi na wanamuziki wakali sana kupitia Barani Afrika, ambako tunafahamu bana ambayo ni moja ya mshikaji wake mkubwa sana na Harmonize. So hichi ni kipengele ambacho washikaji wawili wamekutana na kuweza kunyang'anyiana. So far hivi vile ni nafasi nyingine ya Bongo Tanzania kurudisha hii heshima kwa star huyu wa muziki kupitia hapa Bongo Tanzania, Harmonize, ambako hivi sasa anatamba na remix yake ya ngoma yake ya Ushamba. So hicho ndio kipengele ambacho kwa upande wa Tanzania wamekuwa kikinyang'anyia, nazungumzia Best Male kupitia barani Afrika. Tuzo zinafanyika tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Tuzo zinafahamika kama MTV Awards ambazo ni baada ya miaka 5, mwisho ilitolewa 2015, again zimekuja ndani ya mwaka 2020. Kwa mwaka 2015 Bongo Tanzania ilifaidika na tuzo ambayo Diamond aliweza kuipata.